Yaliyotokea yanashtua kwa sababu sio kawaida kwa timu kama Simba kufungwa goli 5. Sasa lazima mjitathmini, yani sio swala la kupita kavukavu tu kwamba it's football, no, lazima ujitathmini. Kuna matukio ambayo sio ya kawaida. Sasa hapo kwenye kujitathmini ndo tunaangalia sasa. Na kujitathmini, zipo kamati ambazo zinahusika. Kwa hiyo kama kuna issue ya kinidhamu, yuko mtu wa nidhamu ambaye anahusika. Kama kuna issue ya kimaadili, ipo mtu wa maadili ambaye anahusika. Baada ya hapo tunakuja kwa bane, tumeangalia, tumefanya uchunguzi wetu, hakuna shida ya nidhamu, hakuna shida ya maadili, hakuna nini, tumefungwa kwa sababu ya kimpira, maisha yanaendelea. Unajua maestro, uzuri wewe ni mzoefu zaidi. Tulichopitia Simba huwezi kukiita ni machafuko, ni kupoteza mchezo. Lakini watu wanajaribu kutumia hiyo advantage kutengeneza hayo machafuko. Kama situation ingekuwa very tense kiasi hicho ambacho watu wanafikiria na wanadhani, ungemuona mwenyekiti akitoka nje na kuzungumza.
Yeah.
Yaani haiwezekani klabu imepasuka alafu viongozi wa juu wakabaki kuwa kimya. Lakini kiuhalisia kilichopo ndani ni kwamba kuko shwari.
Kuko shwari.
Ni mtikisiko wa kawaida wa klabu ambao unatokana na kufungwa na mtani.
Na hamna klabu isiyofungwa duniani.
Na hakuna klabu isiyofungwa.
Timu isiyofungwa.
Yes, hakuna timu isiyofungwa.
Klabu ni yale majengo.
Hakuna timu isiyofungwa. Kwa hiyo huku ndani pako shwari, mipango mingine inaendelea ya kuiendeleza taasisi, na ndio maana naona wakubwa wa klabu wako kimya. Laiti kama ingekuwa hiyo shida watu wanayozungumzia, lazima ungeona viongozi wa juu wanatoka na kuzungumza.
Hii umeonekana YouTube. Hii upige.
Na hapa sasa mtusaidie ninyi ambao mna sauti kubwa ya kuwaeleza watu kwamba haya ni mapito ya kawaida kwenye timu ya mpira, kufungwa na kuendelea na maisha.
Sasa Ahmed,
Sio kila ukifungwa uanze kuanzisha migogoro na vitu kama hivyo.